Utulivu ni kuchagua. Utulivu ni kujifunza. Utulivu sio kitu mtu anazaliwa nacho, si ndio? Wangapi wanaamini hivyo? Yes, ni sawa na amani. Amani, mtu hajazaliwa na amani. Amani unajifunza, amani unachagua kuwa na amani. Kuna siku moja nilikuwa nahudumia hapa mbele, wakati fulani baba alinituma tukiwa kwenye madhabahu ile kupokea fedha za international partner. Nikiwa hapa kila mtu anaweza kukunongoneza kitu chake. Sijui kama huyu mama yupo leo. Akaniambia, akaninongoneza wakati kila mtu anasema kitu chake. Akaniambia, mama, naomba Mungu anisaidie niwe na amani kama wewe. Oh. Nilikaribia kuanguka pale madhabahuni, kwa sababu kwa hali ya kawaida hakunaga amani. Ukichunguza mambo ya kawaida jinsi yalivyo, amani inafanywa na mtu. Ndio maana unasikia hata mheshimiwa anaitwa balozi wa amani. Ni kwa nini? Kwa sababu anaweza kuizungumza na akamshawishi mtu, akamfundisha mtu mpaka aelewe maana ya amani, aichague na aifuate. Biblia pia inasema itafuteni amani kwa bidii, si tu na watu wote, lakini hata wewe mwenyewe ukiisha kuipata uifuate ile amani. Ni faida kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo amani ni kitu cha kuchagua. Nilimjibu hivi kwamba naomba Mungu akupe amani nyingi zaidi kuliko hata niliyo nayo, lakini muhimu ni wewe kuchagua kuwa na amani. Nikizungumza kidogo leo kwa sababu ya siku ya wanawake. Wanawake tunaonekana kama sisi ni wahanga wa mambo fulani ya kuvunja amani, lakini at the same time tunaweza kuwa sisi ni wahusika wakubwa wa kuleta amani. Yaani kote kunawezekana kama ukichagua. Narudia tena, jambo hili ni la kuchagua. Sisi wanawake, baadhi ya wanawake, sisemi ni kila mwanamke, baadhi ya wanawake ni wavunjifu wa amani, kwa sababu ukiongea kila kitu amani haitakuwepo, lakini ukichagua maneno ya kuongea amani itakuwepo. Nafikiri wanawake wa mama mnanisikia, baadhi yetu, sio kama ni wote, na kama si hapa basi ni kule kwingine, sisi hatuko hivyo. Iko hivi, mara nyingine inabidi kufungua mdomo, kufunga moyo. Usiruhusu vitu viingie moyoni, uongee kwa kiasi. Halafu mara nyingine utafunga mdomo na kufungua moyo, vitu viingie moyoni, halafu utavizungumza kwa utaratibu. Mimi sikujua mambo yote haya ninayoongea, lakini tangu nimekuwa mkubwa nikaitwa mke wa kiongozi. Kuna siku nilisimama hapa nikasema najifunza, niko darasani. Wangapi wanakumbuka? Niko darasani, ninajifunza kuwa mke wa kiongozi. Hata leo bado sijafaulu, lakini ninaendelea. Mwanamke, nina haki zangu nyingi za kuuliza, lakini unapokuwa mke wa kiongozi, mdomo wako utakuwa umefungwa mara nyingi, utakuwa mtulivu mara nyingi. Vitu vingi utajifunza, utaviweka moyoni, halafu utavitumia taratibu baadaye. Hutaenda kila mahali. Hutaenda kila mahali. Lazima uwe na kiasi.
Kwenye mambo yako mengi. Naongea tu hivi kwa sababu ni siku ya mama. Ili uwe na furaha mwanamke, jitulize mwanamke mwenzangu, mama mwenzangu, kuwa na kiasi katika mambo yako. Yesu hata alisema, njoo kwangu wewe unayesumbuka kuyapata haya yote, ujifunze upole wa moyo wangu, ujifunze unyenyekevu, utapata raha nafsini. Na mimi nilipoanza kujifunza ni kwa ugumu, ni shida kuelewa, lakini nilipopata nafasi kuelewa moja baada ya lingine, ninasikia raha kwenye nafsi yangu. Na unaposema ninataka kuwa kama yule mama, sio kwenye mapito yake, ni kitu fulani tu unakiona unafurahia, lakini mapito yake usingeyaweza. Tuna wimbo tunaimba kuhusu Yesu. Huu wimbo nimepunguza spidi za kuimba. Kufanana na Yesu ni maombi yangu, kufanana naye. Kipande kipi? Kuna mtu aliteseka kama Yesu? Kuna mtu amepita mahali Yesu alipopita? Sasa ili ufanane na mtu ni lazima uonje vitu vyake, uvae kiatu chake. Sio rahisi. Kuna vitu vingi vya kuacha. Na kila mama hapa ni kiongozi mahali pake. Kama sio kwenye ofisi, kama sio kwenye kampuni, kama sio shuleni, kama sio wapi, basi pale nyumbani kwako unategemewa, wewe ni kiongozi sana. Na kila mtu anategemea neno linalotoka kinywani mwako. Je, hujawahi kusikia mama anayesema hapo mtaani kwako kwamba yule Wanaume kwa wanawake wenzake wanasema hayuko vizuri. Lakini ukipunguza spidi tu ukasema kwa kiasi, hata kama wewe ni mhanga, lakini Jumapili iliyopita nilisema usiogope kuanza. Unaweza kuanza leo kwenye sikukuu hii ya Mother's Day. Happy Mother's Day. How can you be happy? Utapataje kuwa na furaha kama hujachagua furaha ingine? Nikimsema mama, wa baba wanaelewa. Kama baba anaye yule mama, umemsikia baba hapa mheshimiwa akisema mimi sipendi mwanamke mwenye kelele. Labda kuna siku nimempigia kelele. Nataka hii, nataka hii, mimi, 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 alafu mama, mimi, alafu mimi, alafu mimi. Hapendi. Hawezi kusema hivyo kama hajasikia kwa mwanamke wake. Unajua sisi tunasema kweli ili tufundishe, tuwe walimu wazuri. Happy Mother's Day. Hebu jibu mwanamke na mwanaume pia ashangilie, wanawake wawe na furaha, si ndio? Ukiwa unayo kelele, si wewe tu mwenyewe huna furaha, si mume wako, si watoto, sio mgeni anayeingia, na hata mfanyakazi anayekusaidia. Lakini nilipoanza kuangalia haya mambo yanaendaje, mi unajua kule kwetu ukoo wetu ni mdogo sana, hatujulikani kabisa. Alafu unakuja mahali unakutana na mikiki mikubwa kama hii. Unaambiwa hii acha, hii acha, usiende, usiseme, usifanye hivi, usiguse, Happy Mother's Day. Sijatabasamu siku zote kama ninavyotabasamu sasa hivi. Nimelia mara nyingi. Na kwa sababu sielewi tu, sikujua haya ninayojua sasa tu. Siku moja nikamuuliza mume wangu, Mimi ni mwanamke mwema? Unajua hilo swali ni gumu sana kujibu. Watu wanafikiri mwanamke mwema anapatikana saa hiyo hiyo amechumbiwa na kuolewa. Huenda hata kwa umri wetu wa miaka 30 na ngapi ya ndoa sijawa mwanamke mwema, bila shaka, I don't know, kwa sababu bado niko darasani. Happy Mother's Day. Lakini namshukuru Mungu, amenitia darasani, amenituliza. Nimeambiwa mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, lakini baadaye nimeanza kuipokea mwenyewe. Nimeanza kuona ni vizuri kujifunza, ni vizuri kutulia. Hata nasikia sina pressure. Maana saa nyingine unaweza kusikia huko kwa sababu kuna kitu unadai. Lakini pamekuwa na kazi kuninoa panga mpaka litoke kwenye ubutu wake liwe kali, sio kazi rahisi. Jamani, hiki kitu nimekipachika tu hapa kwa sababu nafikiri kuna mama anahitaji jambo hili. Na kutakia furaha mama, na kutakia utulivu, na hasa kama unamcha Mungu. Twende kwenye jumuiya hii ya kujifunza unyenyekevu na upole kwa lazima, tupate kuwa na raha binafsi, alafu tuambukize kwenye familia zetu, kwenye jamaa zetu, kwa watu wetu. Kuna mtu fulani unaweza kumjibu vibaya na haelewi kwa nini unamjibu vibaya. Kumbe ni kwa sababu wewe huna amani, huna furaha. Lakini ukiwa una amani, unamsaidia mtu mwingine kuwa na amani. Wa baba, naona wamama tu wamesimama, hakuna baba aliyesimama. Je, haufaidiki na utulivu wa mama nyumbani? Haufaidiki na furaha aliyo nayo mke wako? Haufaidiki akiwa na amani, hata anapendeza kuliko siku ingine? Wa baba, naomba mtupigie makofi leo. Halafu wa mama tuwapigie wa baba makofi kwa sababu wanatusaidia kuwa na furaha, wanatusaidia kuwa watulivu, na wanatufundisha tukae kama wanavyotaka. Amen. Kwa jina la Yesu tumepokea na tujisikie vizuri. Tuwe na ibada ya ushindi, ibada ya baraka tele, na ibada yenye kichocheo hiki cha siku ya mwanamke mwenye furaha katika ibada yetu. Mungu atubariki sisi sote. Amen. Amen.